Kama alivyosema mjumbe wa bodi, usipotoa ufafanuzi, uthibitisho, mimi kama mzee nitaungana na wazee wenzangu kwenda kuishauri klabu tukupeleke kwenye vyombo husika, kwa sababu taasisi hii ina wanasheria, na ili iwe mwanzo na mwisho kwa watu kama hao, namuomba mwenyekiti wa wanachama Mangungu, simamia katiba, na mwenyekiti wa bodi mshirikiana na mwenyekiti wa wanachama, simamieni katiba. Wanaochafua taasisi lazima washughulikiwe, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha usajili. Wanaleta mtafaruku ili tusiwe na usajili bora, wanaleta mtafaruku kupitia propaganda ili wanasimba tugawanyike. Hilo hatutakubali kamwe. Kwa ushirikiano mzuri wa aliyekuwa mwenyekiti wa bodi Try Again pamoja na mwenyekiti Mangungu, walijaribu kutuliza ile hali, wakaita makundi yote na mimi nikiwemo katika kundi mojawapo la waathirika, tukafikia mwafaka mpaka hapo tunapokwenda. Hatumkatai Mo, Mo ni mwanachama mwenzetu, au Azim mwenyewe ni mwanachama mwenzetu, lakini vitendo vya Azim kwa kweli vinatusikitisha. Kwa hiyo mimi naungana na mjumbe wa katiba, naomba ujitathmini we mwenyewe, kwa sababu wana Simba tunapokuona unatuweka katika hali mbaya sana. Ndugu zangu wanahabari pamoja na wana Simba wote Tanzania nzima, nami ni miongoni mwa wazee wa Simba ambao kazi yetu kubwa ni kushauri. Mimi nilishtushwa sana na taarifa tuliopewa kwamba Azim Dewji ameteuliwa kuwa mshauri wa kamati ya bodi ya Simba. Azim Dewji anatukumbusha kwa mengi, kama walivyosema wenzangu hapo nyuma. Mwaka 93 tuliingia kwenye fainali ya kombe la shirikisho, tukapigwa na Stella goli 2, baada ya yeye kuahidi ahadi nyingi kwamba angewanunulia wachezaji kima basi yale ile akia. Lakini baadaye kwa maslahi yake alitumia baadhi ya wachezaji pamoja na refarii, ushahidi ninao, alienda kukutana mipakani mwa Kenya, akamalizana naye, tukaja tukafunga goli 2-0 na yeye akapata zile pesa. Kwa hiyo anatukumbusha madonda, tulishaumwa na nyoka. Sasa siku niliposikia Azim Dewji ni mshauri wa bodi, iliniuma sana, ilinikumbusha kama vile ninapomwona Azim hata leo nikikutana naye mpirani naona kama nimegongwa na nyoka. Mo nimkumbushe, mwanzo anaanzisha swala la uwekezaji, yeye anafahamu kwamba mimi pia nilikuwa miongoni mwa wahanga. Tulimpiga kwa nguvu nyingi tu, tukaitishwa mpaka vikao vya kwenye baraza na nini, lakini kama alivyosema katibu mjumbe wa katiba, kwa ushirikiano mzuri wa aliyekuwa mwenyekiti wa bodi Try Again pamoja na mwenyekiti Mangungu, walijaribu kutuliza ile hali, wakaita makundi yote na mimi nikiwemo katika kundi mojawapo la waathirika, tukafikia mwafaka mpaka hapo tunapokwenda. Hatumkatai Mo, Mo ni mwanachama mwenzetu, au Azim mwenyewe ni mwanachama mwenzetu, lakini vitendo vya Azim kwa kweli vinatusikitisha. Mo sasa hivi kama hisia zangu zinavyonijia, kama anamtumia Azim kutaka kurudisha mjadala wa nyuma, hapo ndugu yangu Mo unaleta mpasuko. Tumia mamlaka yako, tumia madaraka yako ulionayo, na hasa kwa ile sentence yako ya jana umeitoa nzuri, imeeleweka. Sasa tumia, pita humo humo. Huyu ndugu yako unayemleta huyo, nafikiri hakufai, kwa sababu anataka kukuharibia. Kwa mimi naona kama vile unairusha ile agenda kwenye mgongo wa chupa. Yaani Azim unampaka mchupa kwenye, yaani unampaka mgongo wa chupa, mafuta kwenye mgongo wa chupa. Azim Dewji, wewe ni mzee mwenzangu na kufahamu, tunafahamiana. Kipindi cha miaka 73 70 ngapi tulikuwa tunatembeleana. Lakini kwa sasa hivi umesahau nini kwenye klabu ya Simba? Ushauri nini? Na wakati wewe Simba uligeuza kama shamba la bibi, unataka kurudia tena Simba iwe shamba la bibi? Katiba, Simba inaongozwa kwa katiba, kanuni na sheria za FIFA, za TFF na sheria za CAF pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano. Sasa huyu we Azimu unachokitafuta ni kitu gani? Kwa hiyo mimi naungana na mjumbe wa katiba, naomba ujitathmini we mwenyewe, kwa sababu wana Simba tunapokuona unatuweka katika hali mbaya sana. Na Mheshimiwa Mo, huyu mtu uliomleta anatukumbusha mbali. Uwekezaji si wa ukoo, sheria ya uwekezaji iko wazi. Azim Dewji hafai, hafai, hafai.
Kuwemo kwenye kamati ile. Lingine ni waombe ndugu zangu, kuna wanachama wenye mihemko ama wanachama wapya. Maana yake sasa hivi wanaongozwa na mtu mmoja anaitwa dokta. Mimi nina mashaka na taaluma yake, si dokta wa mifugo, si dokta wa propaganda, si dokta wa upishi, mimi sijaelewa. Lakini nakutahadharisha ndugu yangu, naungana na katiba. Klabu ya Simba inaendeshwa na katiba. Mimi naomba siku tatu kama alivyosema mjumbe wa bodi. Usipotoa ufafanuzi, uthibitisho, mimi kama mzee nitaungana na wazee wenzangu kwenda kuishauri klabu tukupeleke kwenye vyombo husika, kwa sababu taasisi hii ina wanasheria, na ili iwe mwanzo na mwisho kwa watu kama hao, namuomba mwenyekiti wa wanachama Mangungu, simamia katiba, na mwenyekiti wa bodi mshirikiana na mwenyekiti wa wanachama, simamieni katiba. Wanaochafua taasisi lazima washughulikiwe, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha usajili. Wanaleta mtafaruku ili tusiwe na usajili bora, wanaleta mtafaruku kupitia propaganda ili wanasimba tugawanyike. Hilo hatutakubali kamwe. Na kujua Azim Dewji unawatumia baadhi ya wanachama kwenye matawi, baadhi ya vikundi vya ushangiliaji, ushahidi ninao. Lakini ni kuombe sana, nami naungana na mjumbe wa katiba, tunakupa siku ulizopewa, tafadhali ujitathmini hizo pilika pika zako. Na kuna baadhi ya wajumbe wa bodi leo sitawataja, lakini mimi ushahidi ninao. Kuna baadhi ya wajumbe wa bodi watatu ama wanne kama sijakosea, na baadhi ya watendaji wa timu mle ndani, kuna baadhi ya watendaji wa klabu mle ndani wanaokaa kambini, wote majina yao ninayo. Kwa hiyo hizo siku tulizokupa usipotoa na usipotoa tamko la kujitathmini ukajitoa mwenyewe, hakika nitakuweka hadharani. Mimi kama mzee nitakuweka hadharani, nitafichua mambo yako yote kama ndugu zako Kasimu nilivyowapeleka TAKUKURU. Najua mambo yako yote tunayafanya. Mimi wasimuogopi, sina kawaida ya kumuogopa mtu, lakini kwa maslahi mapana ya Simba, Simba ina katiba, tuheshimu katiba, tuheshimu misingi ya katiba. Hizo ndoto unazoota za kutoa mali ya Simba yaingie kwenye mali ya mwekezaji hazitakuwepo kamwe. Licha na sheria zake. Na wewe Azim nadhani msomi, ulikuwa unaendesha kampuni. Sasa hivi umefilisika, rudi kwenye malori yako, kalee vijukuu vyako na vitukuu vyako, acha kutufuata Simba. Asante sana Simba.